Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Dar es Salaam Young Africans wameingilia dili na kuitibulia Simba Sports Club kwa striker matata, kwani wanajangwani hao wameanza mazungumzo rasmi na wakala wa striker Burkina Faso Yacouba Sogne ambaye yuko kwenye rada za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Mchezaji huyo mwenye rasta kwa sasa amepumzika kwao baada ya kugoma kuongeza mkataba na Asante Kotoko hivi karibuni kwa ishu za kimaslahi zaidi. Simba walishaanza mazungumzo na mchezaji huyo na yupo kwenye malengo yao, lakini wiki iliyopita afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club alisema kuwa kuna sehemu wanasita juu ya mchezaji huyo. Huyo mchezaji wamekuja mawakala wengi, kila mmoja anasema ni wakala wake anamsimamia. Ndio maana tumeamua kutulia kidogo, alisema Senzo Mazingisa. Lakini habari za uhakika ambazo tumezipata kwa Dar es Salaam Young Africans na Asante Kotoko, mchezaji huyo kuna wakala wake mmoja yuko biza sana na GSM na huenda dili hilo likafikia pazuri muda wowote na wakaweza kumalizana. Habari zinasema kuwa mabosi wa GSM wameulizia kupata uhakika Asante Kotoko kuhusu mchezaji huyo na wakaambiwa mkataba wake umemalizika na sasa wanazungumza na wakala wake anayemsimamia, ingawa waligoma kusema ni nani na yuko nchi gani. Kigogo mmoja wa Dar es Salaam Young Africans amenyatisha kuwa wanaelewa Simba wamekumbana na changamoto ya mawakala wengi kuibuka na kudai kumsimamia mchezaji huyo, lakini akasisitiza wanajua wanachokifanya na mambo yao wanayapeleka kimya kimya, yani mos mos. Taarifa kutoka GSM zinasema dau la usajili la mchezaji huyo mwenye rasta na hatari kwa kufunga na kuasisti wanalimudu vizuri kabisa. Yanga ni kama sasa wanalipiza kisasi baada ya kuzidiwa ujanja na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa winga Luis Miquissone. Sasa Yanga wanakomaa na Yacouba kuhakikisha kuwa wanalipiza kisasi hicho. Yacouba, mbona Yanga ndio anazungumza na wakala? Tunajua kila kitu kinavyoendelea, alisema mmoja wa mabosi wa Asante Kotoko, ingawa inafahamika wazi kuwa Simba Sports Club hawakuwahusisha Asante Kotoko kwa vile wanajua mkataba wa mchezaji huyo umekwisha na Asante Kotoko hawana chao. Mchezaji huyo ambaye amekuwa akihusishwa pia na Zesco ya Zambia na Orlando Pirates ya Afrika Kusini ameliambia gazeti moja la nchini Ghana kuwa hana presha kabisa. Wakala wangu kuna timu anazungumza nazo, baada ya hii corona kumalizika nitaambiwa nitakwenda wapi. Kwa sasa anasema mengi, lakini nimetulia kwanza. Habari zinasema wakala wa mchezaji huyo anadai thamani ya mchezaji huyo ni dola 150,000 ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi milioni 300 za Kitanzania, lakini kuna dalili kuwa huenda akashuka mpaka milioni 100. Wakati Dar es Salaam Young Africans wao wakihitaji wachezaji wapatao 7 wa viwango vya juu kabisa, kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mtendaji mkuu Senzo Mazingisa amekuwa akisisitiza kwamba watasajili wachezaji wa maana wa gharama kubwa wasiozidi 4, kwani timu yao bado ni imara na wanahitaji kuwa nayo muda mrefu na inahitaji mabadiliko machache tu ya kimsingi mbele, kati na nyuma. Kwa beto la kuwania wachezaji wazuri kwa ajili ya msimu ujao, nani atafanikiwa kumliza mwenzake kwa kutumia umafia na msuri wa fedha? Basi tukae tusubiri tuone. Basi kwa habari za michezo na burudani na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu na kutana on notification ili uwe wa kwanza kuzipata zote. Asante.